Kuna roho wa Baba ndani yako.
Life is about you. There is the spirit of Father in you.
Amen.
Ufalme wa Mungu uko ndani yako.
The kingdom of God is in you.
Hakuna kitu cha kukuchezea.
Nothing to play over you.
Amen.
Kwa nini Yesu asiwaambie okay, roho wa Mungu atawasaidia nendeni?
Why Jesus did not tell his disciples that the Spirit of God will help you?
Aliwapa mahesabu kwamba mkikosea hapa roho wa Mungu atanyamaza.
If you mistake here, the Spirit of God will be silent.
Msifikiri fikiri, msiruhusu moyo kupaniki.
Do not think. Do not allow your heart to panic.
Ongeza kuambia nendeni tu, roho wa Mungu atawapigania.
Someone might tell you that just go, the Spirit of God.
Kuna mahesabu ya kuruhusu ufalme wa Mungu ufanye kazi.
There are calculations of allowing the kingdom of God to operate.
Huyu mama anatembea, anatokwa damu.
This woman is walking, is a gush of blood.
Petro na Yohana wengine wako na Yesu, wanamgusa na kumsukuma sukuma, hakuna ufalme wa Mungu haufanyi kazi.
Peter and John, touching Jesus, there is no kingdom of God operate.
Mama aliposikia habari za Yesu akaacha fikira zote, akachukua fikira moja, akateka nyara, akasema mimi nikigusa tu nimepona.
When the woman heard about Jesus, he left all thoughts and he took one imagination that he believed that if I only touches, I'll be healed.
Oh, yes.
Tofauti ikoje?
Where's the difference?
Je, Mungu alimhurumia kwa sababu ni mzee
Did God have compassion of her because she was old?
na akina Petro ni vijana?
Between Peter's who were young men?
Hapana, tofauti yao ni mioyo yao.
No. Their difference was their hearts.
Yes.